Walioko mbele yako ni wanavikundi ambao wamekidhi vigezo vya kupata mikopo. Vigezo husika ni wanakikundi kuwa raia wa Tanzania na wenye akili timamu, wenye umri wa miaka 18 na kuendelea, kikundi kusajiliwa, kikundi kuwa na account banking, kikundi kuwa na miradi yenye uhalisia na kikundi kuwa na cha wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, lakini vile vile chenye rekodi nzuri za urejeshaji wa mikopo. Mheshimiwa, wako jumla ya vikundi 64 kwa mchanganuo ufuatao: wanawake 29, vijana vikundi 16 na watu wenye ulemavu 19. Jumla ya fedha ambazo tunakwenda kutoa leo hii ni shilingi milioni 757 kwa awamu ya pili ambayo ni Oktoba Disemba. Kwa wanawake wanapata milioni 411, kwa vijana milioni 266, kwa watu wenye ulemavu milioni 80.
Mimi kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kuweza kukutana hapa si wote kwa ajili ya kuwakabidhi hundi ya fedha yenu kwa ajili ya kukuza uchumi wenu. Wote mnajua kwamba hii mikopo ilisimama, si ndio? Lakini Mama Samia amesema tusilale, tuhakikishe fedha inatoka. Haya ni maelekezo yake. Fedha hii ni ya kwake, anawaleteni ninyi muweze kukopeshwa pasipo riba. Na kinachomuuma zaidi, anatambua mlikuwa mnakopa kausha damu, si ndio? Ambayo ilikuwa inawaumiza. Sasa mama hajataka hicho kitu. Dr. Samia Suluhu Hassan ameelekeza, na sasa nimetoka halmashauri ya mjini kutoa hundi kama hii. Hebu tumpigie makofi basi. Inakwenda kuongeza uchumi wenu, lakini kurahisisha maisha yenu. Tunatambua wengi hapa mnasomesha watoto, mnatunza familia, wapo wajane, wapo wagane, si ndio? Mama Samia hakupenda mwende kuhangaika. Ametuelekeza tutoe fedha kwa ajili yenu. Na fedha hii ni kutokana na makusanyo ambayo halmashauri yenu imekusanya kupitia shughuli ndogo ndogo. Si mnajua mnauzaga ndizi, mchicha na vitu vidogo vidogo. Niwaombe kwenu nini sasa? Muendelee kuwa waaminifu kama Mheshimiwa Rais alivyokuwa mwaminifu. Angeweza kufanya jambo lolote kwenye hizi fedha, si ndio? Matumizi si hapo mengi. Lakini kwa nini amesema wanawake, vijana na watu wenye ulemavu? Kwa sababu anawajali na amekuwa mwaminifu kwenu. Sasa na ninyi mkae waaminifu hivyo hivyo. Uaminifu wenu tunauhitaji kwenye kurejesha yale marejesho, ili na vile vikundi ambavyo vimekosa. Kwanza niwapongeze ninyi kwa kuweza kufanikiwa kukizi vigezo. Hongereni sana. Lakini kuna vingine havijakizi vigezo, lakini vingine vimekizi, bado tunaifanyia utaratibu. Tutaendelea kutoa hizi fedha. Lakini fedha zitapatikana wapi zingine? Ni haya marejesho ya kwenu. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi wake mpaka ngazi ya vitongoji na mitaa. Hii kazi ni ya pamoja. Na kwa kuwa kiongozi wetu jemedari wetu anaendelea kutuelekeza, sisi tuhakikishia tulali, ninyi maisha yenu yanaendelea kuboreka. Sasa hivi mnaona miradi mikubwa ya maendeleo ambayo tunaendelea kuitekeleza kwenye maeneo yetu. Sio kazi ndogo. Ni makazi ambayo ameifanya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tutaendelea kutoa mikopo kama alivyoongea afisa maendeleo ya jamii. Watu wote tutawafikia, vikundi vyote. Huwa ni muda tu. Kwa hiyo wasisikitike kwamba wao hawajapata. Itafika awamu na nyinyi watapata. Lakini naamini nanyi kwa uaminifu wenu jinsi mnavyoendelea kurejesha, tunaongeza vikundi vingine vya kupata.
Hawa Harula Nyakulema, kata ya Sirari, kijiji cha Mpakani. Kwa niaba ya kina mama wote, napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi wetu kuanzia halmashauri mpaka kwa mkuu wa wilaya mpaka kwa mama yetu Dr. Samia. Tunapenda kusema tunampenda sana mama yetu, ametukomboa, ametutoa kwenye hali ngumu ya kimaisha, na tunamwahidi sisi wakina mama kwamba tutafanya mambo mazuri na tutarudisha mkopo wetu kwa wakati. Tunaomba salamu hizi zimfikie. Asante sana.
Mimi niko kwenye kundi la vijana, jina John Laurent Marwa. Tunamshukuru mama kwa hiki alichotufanyia katika siku hii ya leo. Tunamwahidi kurejesha kwa wakati pasipo kusumbuana. Asanteni sana.
Asante.
Naitwa Agnes Yakobo. Namshukuru Mwenyezi Mungu cha kwanza, cha pili nawashukuru serikali yetu ya Tanzania, halmashauri Mama Samia Suluhu kwa kutusaidia sisi watu wenye ulemavu Pamoja na serikali yake kutuwezesha, na tunamuahidi sisi watu wenye ulemavu sio walemavu tena, ni watu kama watu wengine, na tunatengeneza uchumi kwenye ngazi zote na tutarejesha kwa wakati mwafaka. Mwenyezi Mungu awabariki na watangulie katika kila jambo kwa kutukumbuka.